Kama tumbinzi yake, basi ni faida kubwa kwake, hata kwako wewe, kwa sababu ni kinga kwanza kubwa tu. Jitahidi katika masaa 24, basi japo mara moja ya kariri tu, na wala usiwe na itikadi kwamba kwani mimi nikisema tu mfano ndio itakuwa nini. Unapambua kwamba chukue nyiradi si kitu chengine, manake uradi ni kama kitabu kusoma, kama Qur'ani kusoma. Hivyo ukisoma ndio tayari uchoambiwa kishakuwepo. Tupo vizuri hapo eh? Kwa kufanya nyiradi si kwamba unafanya kazi ulipwe pesa, la, bali unaambiwa uradi huu usome wakati wa asubuhi, jina hili litaje jioni, jina hili litaje, fanya hivyo. Waliozungumza na maana tayari wameshafanya ule ithbati na bahthi na kujua kwamba kitu hichi kinafanya hivyo. Kama ilivyokuwa tunaamini mzizi wa mgomba pukusa ni dawa mfano wa kuondosha sihiri. Inawezekana ni mfano kani kweli hasa, basi kwa hivyo kwamba ni kweli. Tupo hapo eh? Mtu ana sihiri tumboni haitoki, basi tafuta mgomba pukusa, tafuta na maji ya bahari ya kupwa, yale ambayo yanatoka maji, yafanya nini? Chota, pikia mgomba pukusa, halafu kunywa kombe cha kahawa asubuhi, mchana, jioni. Siri itafanya nini? Itaondoka. Kasema nani? Kasema Rasul? La, hakuna hadithi ya Mtume ambayo mpaka sasa hivi ambayo inazungumza kwamba jitibuni sihiri kwa kupitia mzizi wa mgomba pukusa, kitu cha hakuna. Lakini kuna kitu kinaitwa mujarrabat. Mujarrabat maana yake wametokea watu wakatumia wakafanya nini? Wakapata mafanikio. Unapokuja ni radi hizi, soma hii asubuhi, soma hii jioni, utakingwa na hichi na hichi na hichi. Ni kitu ambacho kipo vizuri. Sasa na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ni tiba kwetu. Ukiwa na shida basi tanguliza majina haya, alafu muombe Mwenyezi Mungu. Yeye unapoomba Mwenyezi Mungu, ukimwambia yeye ni Ar-Rahman, anakusikia. Ukimwambia yeye ni As-Salam, ni kweli. Maana yake unaanza kumsifu na majina yake kiukamilifu, baadaye unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya hatuna haja kwa fasiri, bali kazi yenyewe au kazi yake ni hayo, ni hiyo katika majina haya 99. Tunachokichukua hapo kuanzia karatasi ya 10, kasema musannif aqsamul hukmi al-aqli. Tuliambiwa kwamba aqida inahitaji dalili mbili. Dalili ya kwanza ambayo ni naqliya, na naqliya hii ina sharti, kama ni hadith iwe ni mutawatir, kama ni Qur'ani iwe ni katika viraa sahihi, ikiwemo viraa 10 vyote ni sahihi. Na vikuja baada ya 10 ni viraa shadh, na shadh huwezi ukasalia, huwezi ukasoma Qur'ani ukalipwa thawabu. Ukisoma Qur'ani kupitia qiraa shadh, thawabu hupati, na katika sala yako nini? Batil. Huwezi ukasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malaka yaumiddin. Malaka yaumiddin ni qiraa shadh, utaandikiwa dhambi na halafu sala yako nini? Batil. Lakini arrahmanir rahim maliki yaumiddin ni qiraa sahihi. Na hata tunapomsoma babu Arshadul Muslimin watuambia kwamba Suratul Fatiha ina harfi ngapi? 156 au 55. Aliposema kwamba 156 kwa kuthibitisha harfi ya alif katika Maliki Yawmiddin, ndivyo hapo. Na 155 maana yake ni kuondosha alif ya Malik ukasoma Maliki Yawmiddin. Tupo hapo. Warshi kasoma Maliki Yawmiddin, Duri kasoma Maliki Yawmiddin. Kwa hiyo atakayefanya hivyo sala yake sahihi kwa kupita sala Al-Fatiha. Kwa hiyo tunaingia hapa katika vigawanyo vya hukumu za kiakili, kama aqsamu al-hukm al-aqli. Akasema aqsamu al-hukm al-aqli thalathatun, vigawanyo vya hukumu za kiakili viko vitatu. Wa hiya alwajibu walmustahil waljaiz. Katika aqida tunapata kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake ni wajibu, na tunapata kitu kwa Mwenyezi Mungu ni mustahil, manake ni muhali, haiwezekani.
Alafu napata la tatu aljaiz, ambacho jambo hili linajuzu kuwepo na kuto kuwepo, kupatikana na kuto kupatikana.